Nianze kwa kuwashukuru TAKUKURU kama taasisi kwa kuamua wazi kuweka bajeti na kuendeleza kitengo chake cha elimu kwa umma, kwa maana hapo awali ilikuwa ni kuzuia rushwa, lakini sasa ilikuwa ni kupambana na rushwa, lakini sasa tumejikita pia katika kuzuia, na huwezi kuzuia kama hujatoa elimu. Kwa hiyo makongamano kama haya ni fursa ya kipekee na ni utekelezaji wa malengo yenu kwamba mnahakikisha jamii inapata uelewa wa kutosha kuhusiana na elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini la pili, kongamano la leo ni kuhusu maadili. Inahusu maadili ambayo ndiyo kiini cha dhana nzima ya rushwa. Na bahati nzuri jana nilipata fursa ya kuzungumza na wanafunzi wengine wa chuo kingine kama ninyi, na katika mambo ambayo nilishare nao katika ufunguzi ilikuwa ni ufafanuzi kidogo tu katika level yangu, kwa maana ya maadili. Sitakuwa na ufafanuzi mzuri zaidi kuliko wataalamu walioko mbele yetu, lakini niliwapa mfano mmoja kwamba katika maisha yetu hasa ya utafutaji, ukiwa chuo kikuu au ukishatoka elimu ya sekondari ukaenda chuo, ndio mahali pa kipekee ambapo unaanza kufungua akili yako na kuona mambo mengi ambayo pengine unadhani hukuwahi kukutana nayo ulipokuwa elimu ya sekondari, maana ulikuwa bado chini ya wazazi. Unapofika chuo kikuu ndio mahali tunapata fursa na wakati mzuri wa kujitawala au wakati wa kujitegemea. Kwa hiyo hakuna baba wala mama wala mzazi anayekuamsha uende darasani. Hakuna mtu anayekupangia ulale saa ngapi wala uamke saa ngapi wala uende wapi. Uongo kweli? Maisha ya chuo ni maisha adimu sana, na yeyote aliyepata fursa hiyo ya kupita maisha ya chuo basi amepata kitu adimu sana na kizuri katika maisha yake. Na wale waliokosa wamekosa fursa ya kipekee sana, kwa kuwa wewe utakuwa mtu wa aina gani au mwelekeo wako wa maisha utakuwaje, unaanzia unapoingia chuo au chuo kikuu katika level yoyote. Ndio pale ambapo tunaanza kuona tabia zako za ukweli au yale uliyotaraji kuyafanya ukazuiwa kwa sababu ya malezi, ndio fursa pekee unakuwa umeipata. Kwa hiyo kama una maadili yataonekana, kama hauna yataonekana. Na wengi kuna dhana inasema wanafunzi wanaharibika vyuo vikuu. Mimi nakataa kabisa. Wanapofika pale wanaonyesha jinsi walivyo au walivyotamani kuwa. Tumeelewana vizuri hapo? Mtu kama ulitamani kuwa mnywa pombe ila nyumbani ukawa na bano, ukifika chuoni utakunywa sana. Kwa kile ulichokitamani ukiwa sekondari na ukaona pengine malezi ya wazazi yanakubana, basi fursa pekee unayoitumia ni ukifika chuoni pale ambapo unapata muda wa kujitawala. Kwa hiyo kama ulitoka huna maadili nyumbani katika familia, huwezi kuyapata ukiwa chuo kikuu. Kwa hiyo mafunzo kama haya sasa yanakuja kuongeza nakshi, kuongeza knowledge kwamba yale maadili uliyotoka nayo nyumbani, uliyotoka nayo, maana tulikuwa waumini wazuri wa ibada tukiwa sekondari. Uongo kweli? Wengi hapa mlikuwa viongozi wa dini sekondari. Lakini mkifika vyuo vikuu hamna mtu anataka kusikia swala la UKWATA wala TYCS wala nini. Kwa kuwa mmepata uhuru sasa, mnaona hamna anayeniona hapa. Kwa hiyo nadhani fursa hii, waheshimiwa wakurugenzi na watoa mafunzo, kwamba tukumbushane yale maadili tuliyotoka nayo kwenye familia zetu, kwa kuwa ndiyo kiini cha rushwa. Ukiwa na maadili utakuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na maadili utajitunza wewe mwenyewe, utatunza mali zako, utatunza mali za shule, utatunza mali za wenzio, na automatically utakuja kutunza mali za umma. Kwa kuwa madhara makubwa ya kukosekana kwa maadili tunayaona kwenye ubadhirifu wa mali za umma. Na ninyi leo ni wanafunzi, Baada ya muda mtakuwa wajasiriamali, mtakuwa wafanyakazi, mtakuwa watumishi wa umma. Kwa hiyo kama huna maadili hapa, huwezi kwenda kuyapata kazini. Kama huna maadili hapa, huwezi kwenda kuyapata kwenye usimamizi wa biashara yako wala kwenye mali za familia. Kwa hiyo waandaaji wa kongamano hili na lengo lake kuu la kuhimiza maadili kwenye jamii yetu, hususan kundi hili la vijana, ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mjione kama kundi lenye faida, kundi lenye bahati kupata mafunzo haya, na muwe wazi kuuliza, kuchangia, ili mtoke hapa mkiwa na kitu chenye thamani. Hatujaja hapa kupoteza muda. Tumieni fursa vizuri, mjione wenye bahati kupata nyongeza ya maarifa, hususan kwenye eneo la maadili ambayo ndiyo chachu au chanzo kikubwa cha rushwa katika jamii yetu.
Ni ukweli ulikuwa wazi, mtu asiyezingatia maadili huwa na mwenendo usioridhisha kwa kauli na matendo, na ikiwa mtu huyo akiwa ni mtumishi, hata sita kutaka apewe chochote ili atoe huduma kimya kimya, kinyume na maadili ya kazi yake. Na kwa upande mwingine, ikiwa ni mwananchi au mtumishi mwananchi wa kawaida anayehitaji huduma, hata sita kushawishi mtumishi apokee chochote ili apatie huduma. Ndugu mgeni rasmi, vijana ni rasilimali ya taifa na chachu ya mabadiliko katika jamii. Hivyo ni imani yetu kuwa kupitia kongamano hili vijana watatambua kuwa madhara ya rushwa yanamgusa kila mmoja katika jamii, na pia suala la mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wetu sote.
Naitwa Joseph Kasongwa Mwaiswelo, ni mkurugenzi wa elimu kwa umma. Mimi nipo hapa Dodoma kwa ajili ya kutoa mada kwa ajili ya kuwaelimisha vijana. Tunawaelimisha vijana ili wawe na maadili, lakini pia waweze kuwa na uwezo wa kupambana na rushwa. Na makongamano kama haya ya vijana tumeanza kwenye vyuo, na tumeamua kwenda kwenye vyuo kwa sababu hawa muda si mrefu wanaingia kwenye utumishi. Sasa kwa kuwa tunajua lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na maendeleo ambayo ni endelevu, na kwa kiwango kikubwa wanaofanikisha maendeleo endelevu ni watumishi wa serikali yenyewe. Sasa hawa vijana wengi hawa wataingia kwenye utumishi huo. Kwa hiyo tunaona tuwaelimishe ili watakapokuwa wanaingia kwenye hizo nafasi wawe wanajua kwamba wanatakiwa kuwafikiria zaidi wananchi wa Tanzania katika kutoa huduma watakapokuwa wakiitoa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaambia kwamba lengo la serikali mtambue kwamba ni maendeleo ya Tanzania. Na ninyi mtakapokuwa katika hizo nafasi mtambue kwamba mnaenda kuendeleza Watanzania. Lakini si hivyo tu, tunataka hawa wawe ni watu wanaowajibika kwa jamii. Wanapowajibika kwa jamii waanze na wao wenyewe. Kwa sababu tunawaambia uongozi unaanzia na kwenye familia. Hawa wanaenda kutunza familia. Kwa uongozi katika familia utasaidia kuwa na uongozi katika taasisi. Lakini pia tunawaambia kwamba wao ni wanafunzi. Kwa lazima watambue kwamba kila chuo kina maono na waishi katika maono ya hicho chuo ili waweze kuvitengeneza hivyo vyuo viwe taasisi za uadilifu, na wakifanya hivyo watatengeneza nchi yenye uadilifu. Kwa hiyo tunaelimisha hayo tukiamini kwamba huo uwezo wakiupata wataenda kuufanikisha na hatimaye tutaweza kuwa na taifa zuri. Lakini pia tumelenga kwa vijana ni kwa sababu hawa vijana sasa hivi wana mitandao ya kijamii kwenye social media na nini. Tunaamini ya kwamba hawa watatumika zaidi katika mitandao ya kijamii kuelimisha wenzao. Pale watakapokuwa wanawasiliana kupitia mitandao ya kijamii watakuwa wakiwaelimisha wenzao umuhimu wa kupambana rushwa. Na tumewaambia umuhimu wa kupambana rushwa ni kwa sababu rushwa inarudisha nyuma maendeleo ya nchi, inarudisha nyuma maono ya nchi. Sasa kama tutafanikiwa kwa umoja wetu, hawa vijana wakaelewa hiyo dhana na wakafanikiwa kwenda kuambia Watanzania, na tunaamini kwamba kila mmoja anaweza kaongea na watu watatu, na hawa watatu watakaongea nao wana uwezo wa kuongea na watu watatu. Mwisho wa siku tunakuwa na taifa ambalo linazingatia uadilifu na linazingatia mapambano dhidi ya rushwa. Ndio maana tumelenga kwa vijana.
Kwa jina naitwa Martin Charles, nasoma hapa KUCOM katika kitivo cha walimu Baedi. Nimefurahi kwenye hili kongamano la leo linalohusisha mambo ya TAKUKURU, na tushukuru kwa kuja na kutufundisha mambo mbalimbali, lakini mambo ambayo nimejifunza katika kongamano hili Ni kuhusiana na namna gani mimi kama kijana natakiwa niwe na maadili. Maadili haya yatanijumuisha mimi kuweza namna gani kuweza kukabiliana na au kupambana na rushwa, lakini sio tu kukabiliana, pamoja na kuwaelimisha watu wengine namna gani watu waondokane nao waachane na hiki kitendo cha kupokea au kutoa rushwa, kwa kuwa uaminifu watendaji kazi, lakini pia kujibidisha katika shughuli mbalimbali, ili mwisho wa siku katika utendaji kazi wangu kujibidisha huko utanifanya mimi niweze kuonekana mbele za watu na nikiwa nafanya kazi pasipo kutegemea kubebwa au kutoa rushwa.
Pascal Nchimbi ni mwanafunzi wa chuo cha Katoliki Kishiriki cha Mbeya, mwaka wa tatu, Baedi Program, Course Education. Kilichonisukuma kuja kwenye hili kongamano ni kwamba nilikuwa natamani siku moja nione au nijifunze jinsi gani ya kukuza maadili au jinsi gani ya kupambana na rushwa. Hii mada ina manufaa mengi kwa mimi na kwa kijana wenzangu ambao tumehudhuria kwenye hili kongamano. Kwa sababu gani? Hii mada imenifanya mimi niweze kujua umuhimu wa kupambana na rushwa, pia na jinsi gani au mbinu gani nitatumia ili kuweza kupambana na rushwa.
Neema Undule, nasoma Chuo Kikuu Katoliki huko mwaka wa tatu, kozi ya elimu, yani BAED, Bachelor of Education with Arts. Kitu hasa kilichonihamasisha mimi, kwanza nilikuwa natamani, nilikuwa naisikia TAKUKURU, ila nilikuwa nataka nitambue zaidi misingi ya TAKUKURU, sheria zake na kanuni zake. Nashukuru nimefika hapa, nimepata hivyo baadhi ya vitu ambavyo vimenifanya nijue kwamba kumbe ukifanya kosa hili kuna sheria hizi, ukifanya kosa hili kuna sheria hizi, kwa sababu tunapokuwa huko hatujui misingi mingi na sheria nyingi za TAKUKURU. Kwa hiyo kilichonihamasisha zaidi mimi kuja hapa ili kuijua kiundani hiyo taasisi ya TAKUKURU.
Kutoka chuo cha uhasibu cha wilaya Mbeya. Nasoma kozi ya ugavi na manunuzi mwaka wa kwanza. Manufaa kongamano hili la TAKUKURU kwetu sisi vijana, lakini pia kama wanafunzi wa vyuoni ni nzuri sana, kwa sababu linatupa elimu jinsi ya kupambana na rushwa, lakini pia linatupa elimu kwa ajili ya kujipambanua zaidi, jinsi gani unaweza ukazuia rushwa au unaweza ukakataa rushwa au pia unaweza ukapambana na hiyo rushwa hasa vyuoni na kwenye jamii inayotuzunguka. Mimi kama kijana nimefurahi sana kwa kongamano hili, naipongeza TAKUKURU pamoja na bodi ambayo inazungumzia masuala ya rushwa PCCB. Ukweli ni jambo zuri sana, nimejifunza vitu vingi kutoka kwenye kongamano hili. Lakini pia niombe kwa vijana wenzangu, wito wangu kwa vijana wenzangu ni kuhamasisha wahudhurie makongamano kama haya, kwa sababu tunapata elimu kubwa, elimu nzuri, elimu ambayo inaweza kutujenga kwa maisha yetu sasa hivi, lakini pia kwa maisha mengine ya baadaye.